Wengi tumekalili kwamba simu zenye spidi ni simu kubwa sana, ama simu za iPhones ama simu zenye RAM kuanzia GB 6 kuendelea. Lakini hiki kitu sicho. Simu yako hiyo hiyo yenye RAM ndogo inaweza ikaperform vitu vingi kwa wakati mmoja na kwa spidi nzuri, kutegemea na setting hizi ambazo utatakiwa uzifanye. Leo nakupa setting ambazo ni hizi, ukizifanya setting kuu nne zitawezesha simu yako kuwa na spidi kubwa na kuweza kufanya performance katika nyanja zote zile unazopenda kuzitumia. Tukianza na nyanja ya kwanza ambayo itaifanya simu yako kuweza kuwa spidi zaidi ni kuhusiana na accessing ya memory, yani RAM accessing. Sasa RAM huenda na RAM ndogo, lakini huwezi uka increase RAM. Mtu akikwambia unaweza ukaongeza RAM yako ni uongo, kwamba unaweza ukafake tu, lakini hamna namna ya kuweza kuongeza RAM, otherwise labda ubadilishe chip system ya simu husika. So ili kuweza ku clear RAM iwe refreshable, unatakiwa kufanya haya yafuatayo. Katika simu yako ukitumia simu za Android, hapa chini kunakuwa na button tatu, yani button ambayo ni ya back, kuna button ya center, alafu kuna button hii ya toolbar ambayo ni inakuonyesha matukio uliyoyafanya. So katika simu yako unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kugusa button hii huku ya kushoto ambayo ni toolbar, ambayo inakuwa pia inakupa setting kwa simu zingine ndogo ndogo. Kwa anayetumia simu ya Android ya 3 ama 4 chini, ambazo ni simu kama Y2, Y3, atahitajika abonyeze button ya katikati bila kuachia kwa sekunde zisizopungua 5. Lakini kwa anayetumia simu zote za fingerprint ama Android ya kuanzia 7 kuendelea, anatakiwa aguse button hii hapa. Akishaigusa itatoa menu ya matukio ambayo ameyafanya yeye katika simu yake. Umeona? Haya matukio unayoyaona hapa yanaongeza simu yangu kuwa nzito. Cheki, mara ya kwanza nimefungua kamera, siku cancel, nikafungua WhatsApp, siku cancel, nikafungua Google Go, siku cancel, YouTube, contact, Google Drive, settings, na mafaili mengine. So hii inafanya simu yangu iwe nzito na mimi niweze kushindwa kuaccess vitu vyangu kwa wakati. So hii ni tatizo namba 1. Kwa ili kuweza kufix tatizo hili utatakiwa kugusa hii button. Alafu hapa utaangalia matukio yanayoendelea. Kama hii setting una swipe, unaondoa hapo, unafuta driver, unafuta. Hata kuna zingine zimelock kama contact imelock, unatoa lock alafu then unafuta. Kuna YouTube imepigwa lock alafu unafuta. Zote hizo kwa locked unafuta. Kwenye kufuta unaweza ukaswipe au ukabonyeza X pia ikafuta. Umeona? Ukishafuta hivi ama kama hutaki kufuta moja moja unagusa hii button, alafu kuna kaalama ka brush hapa chini hapa, utakiwa ukaguse kaalama ka brush haka. Ukikagusa inakuambia kwamba memory yako ya simu imetumika kiasi kadhaa, ime refresh kiasi kadhaa. Kwa mfano, kwa matukio niliyofanya hapa, memory yangu ya simu yangu ni 2 GB, lakini sasa hivi iliyotumika ni MB 1131 ambao ni GB 2 kasoro hii ni MB GB 1 na point kadhaa. So unaona kabisa kwamba simu imeelemewa sana. So nikirefresh hapa na kuwa nafuta na anza upya. Hiyo ni issue ya kwanza. Issue namba 2 unayotakiwa kufanya katika simu yako ni kwenda kufanya Windows katika simu yako. Utatakiwa uende katika application ya setting katika simu yako. Kama hapa tunakwenda tunafungua setting. Katika setting vile vile utatakiwa kutafuta sehemu imeandikwa about phone, ama kwa simu hizi za kawaida utakuta chini sehemu imeandika about phone, ama hizi kuanzia Infinix kubwa kubwa na simu za Tecno wanaandika hapa juu about phone, ama unakuja kuandika hapa juu hapa hii sehemu labda unaweza kaandika about phone, kisha andika tu about, labda unagonga okay. About, let's say try this. Hii haina haiko inaitumia about, lakini kwa simu yangu mimi inatumia system. So kama yako ina about phone ama ina system unaweza kutumia hapo. So kama hapa unavyoona, ukishafungua hii system setting ndani utakuta kuna vipengele vifuatavyo kama unavyoona kwenye simu yangu. Kuna kipengele hiki hapa, hiki kinaitwa developer option. Sasa katika simu yako kama haukioni hiki kipengele cha developer option, unatakiwa uguse sehemu imeandikwa about phone hapa. Ukigusa sehemu inaitwa about phone utakuta sehemu hii hapa imeandikwa building number. Hii building number itakiwa uibonyeze mara tatu hii. Ukishabonyeza hivi itakwambia nini? Developer option is now enabled, kwamba developer option imeruhusiwa. Ikisharuhusiwa ndio unaikuta kama unavyoona ya kwangu hapa.
Ukikuta hapa juu imezimwa, unatakiwa uiwashe developer option kwa kubonyeza kialama cha kuswitch on. Halafu cha kufuatia utapandisha kwenda juu, utapandisha kwenda juu. Tunatafuta sehemu imeandikwa window animation scale. Tumeona hapa kwa sehemu imeandikwa window animation scale. Hapa kwenye animation scale itakuweza kuongezea performance ya simu yako pale unapokuwa unatumia kuwa speed zaidi. Tunagusa hii hapa. So hapa utakuta kuna option nyingi, kuna tano, kuna moja, alafu then kuna 1.5, kuna 2 mpaka 10. So cha kutakiwa kufanya hapa kabisa, save i pointi tano. Isave hii ya kwanza kabisa pointi tano. Lakini ukisha save pointi tano, mfano tumesave pointi tano, let's say tuna save point hii 10, tuone simu inakuwaje. Mfano nikifungua kitu kama hapa, umeona inavyokuwa nzito. Nikirudi pia umeona inakuwa inachelewa, yani ina dag. So nikikliki kama hapa, umeona inakuwa inachelewa. Lakini nikija nikiweka scale ya pointi tano, kila kitu kigusa kimefungua, yani iko quick. Halafu pia kingine tunaingia hapa sehemu ya transition animation scale. Kwenye transition animation scale pia unatakiwa uweke pointi tano. Animation duration scale unatakiwa pia uweke pointi tano. Mpaka hapa simu itakuwa ipo quick. Ukirudi inarudi, ukienda inaenda, popote unavyotaka. Simu inakuwa simple, inakuwa smooth zaidi kwa sababu unakuwa umerefresh vitu. Lakini issue nyingine ambayo utakiwa uincrease simu yako ili iwe na performance nzuri ni ku clear caches katika simu yako. Kwa mfano utatakiwa kuwa na faili linaitwa Phone Master. Hili hapa. Hili faili la Phone Master kazi yake itakusaidia kuweza kureset simu yako kama imejaa vitu visivyokuwa na kazi. Kama unavyoona hapa juu simu yangu iko kwenye used. So baada ya hapo utatakiwa kugusa sehemu ya kujunk files. Hii ukijunk files inakuja kutafuta baadhi ya mafaili ambayo ama storage imekaa tu ambayo haina kazi katika simu yako. So utakwenda utaallow, alafu then utakwenda kuskani katika simu yako. Yani simu yako itaskaniwa, kama itakuwa na mafaili yamekaa tu kipuuzi, basi utawezeshwa kuweza kufuta vitu ambavyo havina kazi kwenye simu yako na vimejaza simu ili kuweza kuendelea na matumizi mengine. So utakwenda kuskani kama hapa, utakiwa kuipa permission, tunairuhusu. Tukishairuhusu tunarudi, unaiacha simu iweze kusearch. Itachukua ikichukua muda hivi inakuwa ni vizuri kwa sababu inakuwa inakagua simu yako. So ni vizuri ukasubiri hii application isearch mpaka imalize yenyewe, bali sio kuiforce kusimama. Ukiangalia katika simu yangu hapa inaonyesha kwamba kuna GB 2.24 ambazo hizi GB 2 zote yani ni zimejaza upuuzi tu humu ndani kwenye simu yangu, hazina kazi. So unaweza ukafuta baadhi ya vitu ambavyo humu hauna kazi navyo, kama kwenye simu yako, kama hizi webcam nini zote hizi ni huwa sina kazi nazo, so naweza ni kazi ya uninstall. Ukienda kuangalia kule juu hata memory itakao kuwa imetumika tena ni kubwa zaidi. Unaona mafaili yangu yamekuwa amesave data. Kumbuka tunavyo save hivi vitu vyokuja hapa juu vyenyewe baada ya kusearch vyokuja automatic, sio kwamba unafuta, haufuti kitu chochote kutoka kwenye simu yako ambacho kinatumika, bali unafuta vitu vilivyokaa bila mpangilio ambavyo hauvitumii. So hapa nimepata GB 2.2 ambayo hapa inaonyesha point 24. So hizo 24 naziacha nazo, nagusa hapa chini clear,